Michezo maana yake ya football and sports and games. Kikubwa ambacho nimewaita leo mbele yenu sio mgeni, kwa majina Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama wa klabu ya Simba, shabiki wa klabu ya Simba kindakindaki. Kuna jambo limetokea nikasema niwaite tupeane kidogo ABCD. Kushoto kwangu hapa ni Madam Faiza, yeye ni modo, ni mwanamitindo, lakini pia ni mshabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo tupo naye hapa. Lakini kubwa ambalo nimelileta kwenu kama waandishi wa habari, jana kumetokea tukio kubwa nchini Tanzania. Tumeona taharuki mbalimbali imetokea mara baada ya jeshi la polisi Tanzania kukamata shehena ya jezi feki ambazo zimetengenezwa kwa midhania ya kuwa ni jezi za Simba hizi mpya za mwaka 2025/26 ambazo zimetolewa na mzabuni wetu kampuni ya Jayrutty Investment chini ya mkurugenzi wake Rwegasira Joseph. Video hizo zimetembea mbalimbali na yeye ni Rwegasira amekuwa ni mmoja wa watu ambaye ndo amekuwa sosi wa habari hiyo, na sisi wengine tukawa tumepata hizo habari. Lakini mimi binafsi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi nimekuwa nikitumiwa taarifa mbalimbali kwamba kuna jezi feki zinaendelea mitaani. Mimi kama mdau wa soka, kama shabiki wa klabu ya Simba mwenye uchungu na klabu yangu, lakini kama mwanachama mwenye haki ya kuisemea klabu yangu, pale ambapo naona mambo yameenda tofauti, nikasema hapana, ipo haja ya kuambia Watanzania, hasa mashabiki wa Simba, madhara ya kununua jezi feki au madhara matukio kama haya. Ni rai yangu mimi kwa wana Simba wote nchi nzima, wanapaswa watambue, bila wao, bila nguvu yao, bila kujitoa kwa klabu yao, klabu yao haiwezi kwenda sehemu yoyote na wala haiwezi kufikia malengo. Sasa shabiki ambaye ni wa thamani ni yule shabiki anayechangia klabu yake mapato kwa kununua jezi au bidhaa zinazotengenezwa na klabu yake. Maana yake ununue jezi original ambayo imetengenezwa na klabu yako, inayosambazwa na mdhabuni halali aliyehalalishwa na klabu yako, ambaye sisi tuna mzabuni wetu halali ni Jayrutty Investment Company Limited. Huyo ndio mdhamini ambaye amepewa authority, mandate au mamlaka ya kutengeneza jezi za klabu ya Simba kwa miaka 5, na Simba ametupa bilioni 38.5 kwa kipindi cha miaka 5. Maana yake ni hela nyingi ambayo kama klabu katupa kuisaidia klabu kujiendesha. Hata wachezaji wazuri mnaoona nyinyi wakina Alassane Maodo Kante, kina Jonathan Sowah, Anthony Mligo, Yakubu Selemani hawawezi kupatikana kama mdhamini huyu asingekuja kuwekeza ndani ya klabu ya Simba. Sisi mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano sana wa kuigwa barani Afrika, na ndiyo maana tumepokea, ndio mashabiki pekee ambaye tulipewa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika iliyotolewa na CAF pamoja na FIFA kwenye mashindano ya African Football League. Tunayo dhamira ya kuilinda klabu yetu kwa nguvu zote. Pale tunapoona kuna maharamia wanataka kuihujumu klabu yetu kwa mapato na kumkosesha mapato klabu yetu, na hasa mwekezaji ambaye amekuja kutushika mkono ili klabu yetu iweze kujiendesha. Sisi tusipopiga kelele atapiga kelele nani? Shabiki aliyoko Musoma, aliyoko Geita, aliyoko Kigoma kule kwetu, ambaye hana nguvu ya kuongea au hana platform, atapiga kelele wapi? Ni ukweli usiopingika, jezi feki zipo nchini. Na mimi kama Dr. Mohamed Hamisi, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, nimeona ipo haja ya kulaani vikali kwa maharamia wote ambao ni baadhi ya wafanyabiashara sio kuwa waaminifu kutengeneza jezi feki na kuziingiza sokoni kwa nia na madhumuni ya kuihujumu klabu yetu mapato, na hasa mwekezaji ambaye ameshatoa pesa tayari kwenye klabu ya Simba. Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi na wanachama wenzangu nimekuja kuwa kisemeo, mmoja wa watu ambao labda nina sauti kuambia au kufikisha jambo kwenye jamii na likafika. Niwaambie wanachama wa klabu ya Simba, ukinunua jezi feki timu yako haipati mapato. Jonathan Sowah hatopata mshahara wa kununua jezi feki. Huyo unayemuona Neo Maema analipwa pesa nyingi, hawezi kupata mshahara na bonus kwa wakati kama utaendelea kununua jezi feki. Nunua jezi original ambayo imetengenezwa na mzabuni wako ambaye ni Jayrutty Company Limited, ili timu yako ipate mapato, ili baadaye sasa Tukaidai klabu yetu matokeo mazuri uwanjani, kwa sababu we all know kwamba timu inapokuwa na hela financially muscles yake ikawa iko stable, maana yake tunaamini hata uwanjani itafanya vizuri. Timu yetu imesafiri, iko Francisco Town pale nchini Botswana, imekwenda kucheza na Gaborone. Transport logistics tu za kwenda Gaborone ni hela nyingi ambayo timu imetumia. Bila hawa wadhamini ambao tunao watuletea hela, timu haiwezi kufanikiwa. Leo tunakwenda kucheza CAF Champions League siku ya kesho Jumamosi dhidi ya Gaborone, mchezo wa kwanza wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama wachezaji hawapati posho, hawapati mishahara kwa wakati, maana yake hawawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nimekuja kutoa ujumbe kwenu, tuiunge mkono klabu ya Simba, tuiunge mkono timu yetu kwa kuisapoti kwa kununua jezi zake original ambazo zinasambazwa na mzabuni wetu Jeruti Investment Company Limited. Kwa kufanya hivyo, hata hawa maharamia ambao wanatengeneza jezi wakiona mtaani hazinunuliki, maana yake automatically wataacha. Jana nilikuwa napitia social media, Instagram. Nimeingia pale kwenye page ya Rugasira, CPA Rugasira Joseph, ambaye ndio mkurugenzi wa Jeruti Investment Company Limited. Nikashangaa kuona video zaidi ya 8 zimepostiwa. Jeshi la Polisi Tanzania limekamata mashehena na mashehena ya jezi fake ambazo tayari ziko madukani, zimesambazwa mikoani, watu wameanza kuzinunua. Tena wanauza kwa bei nafuu ili wakushawishi wewe mwana Simba uone kwamba jezi ya Simba inapatikana kwa bei nafuu, ndio kitu cha msingi cha wewe kufanya. Kumbe ukitoa hiyo 30,000 yako au 20,000 wauziwa au 15,000, timu yako haipati mapato. Anayepata mapato ni yule ambaye anakuuzia jezi feki. Tujifunze kuichangia klabu yetu mapato. Ndhima au kazi ya mshabiki yote duniani ni kuisapoti klabu yake. Kwanza kwenda uwanjani timu inapokuwa inacheza kwa kutoa viingilio ili timu yako ipate mapato kupitia gate collection. Pili, kuhusika kwenye matamasha au matukio mbalimbali ya klabu yako ya Simba pale unapopata nafasi. Lakini tatu ni kununua jezi au vifaa vyote vinavyotengenezwa na klabu yako ambako vimehalalishwa kwamba ni halali na sio fake. Na jezi za Simba ni kuzitambua uhalali wake ni rahisi sana. Jezi yetu sisi ina barcode ya kuskani, iko kushoto hapa chini. Unaangalia hiyo jezi yako ukifungua, kama ina barcode ya Simba ya kuskani, ukiskani inakuletea Diadora, kampuni ambayo ndio ambayo inazalisha jezi hizi chini ya kimvuli cha mwekezaji Jeruti Investment Company Limited. Kwa hiyo ni rahisi. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wanasimba na wanachama nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania bara. Kuna taarifa nimepata kutoka Musoma, Geita, Kigoma, Kahama, Mwanza kwamba jezi feki zimeshaingia. Zipuuzeni ili hawa ambao wametengeneza jezi feki wakose biashara ya kufanya, tuwe tumewatia hasara. Mkienda kununua jezi kuanzia sasa, skani barcode yako. Jezi na barcode ya kuskani iko kushoto kwako. Ukiskani ukiikuta ikakuletea hizo details za kampuni inayozalisha Diadora, hapo ndio unaweza kutoa hela yako shilingi 45,000 ukanunua. Otherwise kinyume na hapo ni fake. Hiyo ndio rai yangu. Tuisupport klabu yetu ambayo kwa sasa ipo nchini Botswana. Imeenda kurusha karata ya kwanza kwenye mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Gaborone. Ni matumaini yangu kwa kikosi ambacho tumesajili msimu huu. Dabi ya Kariakoo mmeiona juzi. Wale wenzetu wale singekuwa papatu papatu pale wasingetufunga. Lakini kwa sababu sheria 17 za mpira wa miguu hazikuzingatiwa na refari wa mchezo, labda kwa sababu ya masuala ya kibinadamu hatujui, makosa ya kibinadamu yakapelekea kutoa advantage kwa timu pinzani na hatimaye tukapoteza mchezo. Lakini tulikuwa tumewashika kohoni. Mimi nimeongea wachezaji watatu wa Yanga, wameniambia Dokta, saizi mna timu, sisi wenyewe hatuamini kama tumeshinda. Nimeongea nao, wananiambia Dokta, saizi mna timu, yaani siamini kama tumeshinda leo. Nikamwambia kwa nini? Akasema mlikuwa bora sana. Kuna kipindi kwa tamani mpira uishe, wananiambia mimi wachezaji wa Yanga. Maana yake timu yetu ilikuwa bora, na kweli mliokuwa uwanjani si mliona? First half tumedominate mchezo mzuri, wachezaji wamecheza vizuri, ingawa ilitokea matatizo ya kibinadamu tukanyuma penalti mbili tatu, sawa tumsamehe, na yeye ni mwanadamu. Baadaye goli la offside wakapewa, wakaweza kupata matokeo. Lakini nawaambieni wana Simba, hii ndio timu yetu, hatuna timu nyingine zaidi ya hii. Tuisupport, na msimu huu nawaambia tunachukua ubingwa.
Uongozi ulioingia madarakani kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Simba, hatuna sababu ya kuferi. Tunaferi wapi? Yupo Crescentus Magori, hakuna asiyemjua profile yake ya mpira hapa Tanzania, weledi wake wa soka zaidi ya miaka 30 kwenye kiwanda cha soka. Nani asiyemjua Magori? Yupo Swedi Nkwabi, mwanaume na nusu. Yupo mzee Azim Dewji, karudi Madam Barbara kwenye soka. Tunaferi wapi? Ni rai yangu mashabiki wa Simba wote nchi nzima, wote kwa umoja wetu, tusiwaachie peke yao viongozi hii timu, tuwape sapoti. Hii timu ni ya kwetu sote. Maana yake tushirikiane kuanzia wanachama, matawi yote nchi nzima, viongozi, mashabiki, benchi la ufundi na wachezaji. Tukiwapa sapoti yetu sisi, tukakunjua nafsi, tukawaombea dua, tutafanikiwa kwa pamoja, ili mwisho wa siku tukiferi tusije tukanyosheana vidole. Kwa hiyo tuondoe makundi. Makundi ndio ambayo yanapelekea ndani ya klabu ya Simba tunaferi. Haya makundi hayawezi kutusaidia. Ligi tayari imeshaanza na sasa mpaka leo tunazungumza mimi na wewe, michezo mitatu ya ligi kuu imeshachezwa. Tarehe yetu sisi ya kucheza ligi kuu tarehe 30 dhidi ya TRA United, zamani ilikuwa Tabora United, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tusiendelee na marumbano, tushikamane kwa neno nguvu moja, ili mwisho wa siku tuweze kufanikiwa. Tumepoteza ngao ya jamii, imeisha. Yaliyopita singwele, tugange yajayo. Tuna timu ya ushindi ambayo inaweza kutuletea taji la Afrika. Shabaha ya mdhamini wetu Mo Dewji ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Hiyo ndio shabaha yake. Hata juzi mmemsikia kule Simba Day amewaambia shabaha yangu mimi ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na tunaweza. Kama mwaka jana tumefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, tunawezaje kushindwa kufika fainali tena mwaka huu? Tunaanza na Gaborone, tunampiga kwake Benjamin Mkapa tarehe 29, 28, tunamalizia hapa, tunampiga tena hatua inayofuata. Timu tunayo, benchi la ufundi tunayo. Hizi kelele za Fadlu anaondoka nini tuziache, tusubiri mpaka viongozi watakapotuambia kweli anaondoka au anabaki. Hata kama akiondoka Fadlu, atakayekuja kikosi kiko imara, uongozi upo, tutafanya vizuri tu. Kikubwa tushikamane. Hakuna palipo na umoja watu wakaferi. Hakuna palipo na umoja wa maana watu wakaferi. Tusiwe wepesi wa kutafuta mchawi, nani kakosea hii tumcheke, au nani kafanikiwa hii tumpe support. Kikubwa sisi kama wanachama tujitambue, tubadilike, tuisapoti klabu yetu, tusapoti wadhamini wetu ambao wanatudhamini na kutupa fedha na kutufanya tuwe timu tishio barani Afrika. Na niwaambie mafanikio tutayaona, na Simba mwaka huu ni Simba ya ubingwa. Hatuna sababu za kukosa ubingwa. Kama mpinzani mwenyewe Yanga ambaye tumeona ni mgumu ameappreciate kiwango ambacho tumekionyesha, maana yake ni dhahiri kuna quality kubwa ameiona ambayo sisi tunayo, ila wengi mashabiki wa Simba wameshindwa kuiona, labda kwa sababu ya matokeo ambayo tumeyapata. Lakini mimi binafsi kwa sababu najua mpira, mimi najua kuchambua mpira. I know how to make football analysis. Najua football pundit ina parameter zake. Kujua mchezaji huyu ni mzuri, ana deliver, ana work rate, ina parameter zake. Uwepo wa Selemani Mwalimu kwetu sisi ni faraja. Uwepo wa Abraham Morris ni faraja. Tuna timu ambayo inaweza kutoa matokeo dhidi ya mpinzani yote. Kwa message yangu mimi ni summary ambayo niwaletea nyinyi kwenu. Kwanza ni kupinga au kulani vikali tukio ambalo tumefanyiwa kama mashabiki wa Simba, na niseme tu nitumie nafasi hii kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia, tunaomba nguvu yako utusaidie kupambana na hawa maharamia wa jezi feki kupitia mamlaka mbalimbali ambazo zipo nchini unazozisimamia wewe, kupitia jeshi la polisi, kupitia wizara ambayo inasimamia viwango za bidhaa zinazoingia Tanzania, tuweze kudhibiti huu haramia, kwa sababu hawa maharamia jezi wanapitisha wapi? Wanapitisha bandarini. Kwa udhibiti mkubwa ukianzia serikalini, kuna vyombo vyetu vya dola, jeshi la polisi kama ambavyo imefanya kazi kubwa, tunawapongeza kwa ukamataji huo, lakini mamlaka zingine, wizara ya viwanda na biashara, poti yetu TPA bandarini pale, na taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya bidhaa kuingia nchini, sisi wote tutafanikiwa kwa pamoja, lakini tusiiachie klabu ya Simba Ikapigana na hawa watu peke yake, hatuwezi kufanikiwa. Nadhani tumeelewana. Kama kuna maswali mawili matatu tuulizane, tufunge. Jezi nzuri inavutia warembo kama hawa. Jezi original. Wewe unaachaje kununua jezi original? Watanzania tubadilike, tununue jezi original. Hata mimi nimevaa jezi original hapa, ndio maana nimependeza, ili mwisho wa siku klabu zetu zifanye vizuri. Swali la mwisho kama lipo.
Dokta, tumeona tetesi za kuondoka kwa kocha Fadlu. Umelizungumzia hapa, lakini kwa nyinyi mashabiki ambapo mnakuwa mnazisikia hizi tetesi, mnazichukuliaje na unahisi zinaweza zikawa zina madhara gani kwa timu?
Yes. Tetesi kwenye mpira wa miguu huwezi kuziepuka. Zipo Afrika, zipo Ulaya na hapa Tanzania pia zipo. Kwa hiyo tetesi huwa zipo. Na tetesi huwa hazizuki tu, huwa kuna chanzo. Na tetesi hizo mimi nimezisikia kama shabiki. Lakini mwisho wa siku mwenye mamlaka ya kusema ni kweli au sio kweli ni klabu ya Simba. Unanielewa? Sisi tutabaki kujua kwamba kuna tetesi inayomhusisha Fadlu Davids kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Wanasema Kaizer Chiefs wanamtaka, wanasema Raja Casablanca wanamtaka. Hata sisi pia tunamtaka. Hizo ni tetesi. Hapa nyuma kabla dirisha haijafungwa, kulikuwa tetesi za kuondoka kwa Steven Desse Mukwala. Leo Steven Desse Mukwala yuko Botswana, yuko na klabu ya Simba. Uongo? Maana yake ni tetesi. Tetesi zilikuja zikasema Steven Desse Mukwala anakwenda wapi? Al Ittihad ya Misri, kwamba wameweka dola milioni 1, si unakumbuka? Na mshahara mkubwa, lakini haijatokea. Unaelewa? Kwa hata hizi tetesi ambazo zimekuja sasa hivi inaweza zitokee au zisitokee, lakini inawezekana kuna watu ambao hawana nia njema na klabu yetu wanaamua kuzifanya ili kututoa mchezoni, kwa sababu we all know kwamba tuna mchezo mgumu kesho wa CAF Champions League ambao ukipigwa unaondoka. Unaelewa vizuri? Na ukipigwa siku hizi CAF Champions League hakuna second option kwamba utaenda shirikisho. Ukipigwa CAF Champions League maana yake it's over mpaka mwakani. Maana yake inawezekana kuna watu wameamua kuinduce hivyo vichocheo vya kutengeneza tension ili tutoke kwenye mstari wa kufocus na mechi ya kesho ya CAF Champions League Simba dhidi ya Gaborone kwa advantage ya siku za kwa advantage zao binafsi ili tuvurugane. Sisi tuwaambie tu sisi tuko matured, tumekomaa vya kutosha, tetesi haziwezi kutuumbisha. Mwalimu Fadlu hivi ninavyokuambia yuko kambini pale Francisco Town, na leo wanafanya training ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Gaborone, na inshallah tutashinda. Ikitokea Fadlu anataka kuondoka, ni Simba ndo ataamua aondoke Fadlu na sio mtu yoyote. Na ikitokea Fadlu, kocha Fadlu anataka kubaki na Simba, ni Simba wenyewe ndio wataamua abaki na klabu ya Simba.
Umetuambia.
Siwezi kuwatangaza hapa ni kina nani, maana siku nyingine hawezi kuniambia. Lakini mimi naongea na mashabiki na wachezaji wa Yanga karibia wengi. Hata Shabalala mchezaji wa Yanga naongea naye, si mshikaji wangu. Alikuwa Simba, yeye alikuwa, lakini tutaacha kuongea naye. Naendelea kuzungumza naye kama binadamu wenzangu, kama Mtanzania, kama mwanasoka. Mimi ni mdau wa soka. Nje ya usimba wangu nilionao, mimi ni mchambuzi wa soka, ni mdau wa soka. Kwa hiyo kuzungumza na mchezaji wa Yanga sio dhambi. Na kweli wamekiri zaidi ya watatu kwamba mna timu bora dokta, timu yenu ni bora, ipeni ushirikiano. Kwa hiyo na mimi niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba, timu yetu ni bora, tuipe ushirikiano. Swala la mwisho, ukaribu, lakini anashauriwa kwa sababu naye pia ni binadamu, hajui kila kitu. Na soka Tanzania halijui. Kwa hiyo anaelekezwa, bwana pita hapa, fanya hiki utafanikiwa. Kwa when it comes to derby anakalishwa kocha, wewe una weledi wa kocha, sisi tuna weledi wa mazingira na sayansi. Ili ufanikiwe kushinda, pita hapa, fanya hiki, fanya hiki. Ndicho nachozungumzia mimi.
Simba wafanye.
Inawezekana kwetu tunafanya sio kwa lengo kubwa kiasi hicho. Unaelewa?
Umemtaja Magori, Magori ni master na alipata Simba kwao bwana.
Ndio amekuja kwenye kuwa mwenyekiti wa bodi, ni kiongozi mpya. Kwa hiyo tuna expect makubwa kwake. Kumbuka tangu ateuliwe Magoli na bodi yake hana hata wiki mbili. Umeelewa?
Lakini kuna Simba, Simba Simba.
Anahitaji muda. Brother, nawaambia hii ndio mechi ya mwisho kufungwa na Yanga. Nawapia hapa. Wallahi wala hii ndio mechi ya mwisho kufungwa na Yanga.
Kwa hiyo hizo mara sita viongozi wa Simba walikuwa hawamsaidii kocha yote wa Simba kufungwa na Yanga. Hizo mara sita ambazo umezungumza kutokana na mazungumzo ukisema Yanga wanamsaidia kocha wao, tafasiri kwamba watu wa Simba nyinyi mechi za dabi hamkuwa sehemu ya kumsaidia kocha.
Hilo umelizungumza wewe. Yaani umenisikia Isike.
Naam.
Klabu yoyote ya mpira wa miguu, the winning team is a collective factor. Sio single factor. Timu yoyote inayoshinda duniani, even Barcelona, hata Madrid, ni sababu nyingi nyingi. Kuanzia kwenye management, benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, wanachama wanavyoshirikiana. Unanielewa? Kwa hiyo wanachama wa klabu ya Simba wanapaswa kushirikiana Na uongozi, kushirikiana na benchi la ufundi, kushirikiana na klabu yao ili tuweze kutoa matokeo ambayo ni sahihi. Sio kocha Fadlu peke yake kwamba pale ameshapanga mipango, namba 2 huyu, namba 3 huyu, mfumo 4-2-3-1 au 4-4-2 au 4-3-3. Hapana, huwezi kupata matokeo. Matokeo unayapata baada ya watu wengi kushirikiana. Ni sawa na gari. Gari na matairi manne, kutoa tairi moja haliendi. Umeelewa?
Tafsiri yako kwenye hizi, mimi nataka uwe mwazi hapa.
Uwazi gani hujaelewa Sike?
Tafasiri kwenye hivi vipigo sita, uongozi na wanachama wa Simba hamkumpa support kocha. Nataka nikusikia hapo.
Haina maana hiyo.
Maana ipi?
Inawezekana support ilikuwepo lakini sio kubwa sana. Ndio naizungumzia mimi hapa. Kama wanachama walijitoa asilimia 30, wajitoa asilimia zaidi ya 100. Kama viongozi walitoa asilimia 15, wajitoe zaidi ya asilimia 100. Umeelewa? That is my point. Umeelewa? Asanteni kwa.